Kumenuka, kimenuka bwana, kimenuka. Oya, kimenuka noma noma sana kabisa yani kimenuka ile mbaya mtaani, mtaa umenuka eh? Watu huko, watu ni mahakamani tu, makesi makesi, polisi nini. Watu bwana, right now wanataka kufunguliana na kesi polisi. Bwana, kama unakumbuka Harmonize kipindi anatoka WCB aliambiwa alipe pesa takriban milioni 500 ili aweze kutoka WCB, na mkataba wake bwana ndivyo kwa unasema. Hakuwa na hiana bwana, akapambana juu chini, akaja akapata hela, akaja akalipa hizo pesa za milioni 500 kuwalipa WCB Wasafi ili maisha yake yazidi kuendelea. Sasa bwana, juzi kati kama unakumbuka, Director Kenny alitoka WCB na kujisimamia mwenyewe, ambaye Director Kenny alikuwa ndo head of Zoom Production pa WCB, ambao Zoom Production inamilikiwa na Wasafi wenyewe, na director mkubwa pale Zoom alikuwa ni Director Kenny. Akaamua kutoka na kujisimamia mwenyewe bwana Director Kenny. Right now bwana, kama unakumbuka, Harmonize ndo mtu wa kwanza ambaye yeye alinunua vifaa, right? Alinunua vifaa vya production akaviagiza na akamtafuta Kenny akamchukua akafanya naye kazi, kwamba mimi namtaka Kenny afanye naye kazi. Umeona, kwa aliona kitu ndani ya Kenny. Sasa vile vifaa bwana, naambiwa Harmonize ni asilimia 95 vinamilikiwa na Harmonize, lakini alipoondoka hakutaka kuvidai, akasema mimi inshallah ndienda kwanza mwanzo kunapokwenda. Sasa bwana, za chini chini bwana, watu washampampu bwana, akamwambia oya, sikiliza, acha ujinga, fungua kesi mahakamani. Fungua kesi mahakamani, hii tunashinda hivi ya kwetu bwana. Right? La, mawili, watulipe fidia ama tuje vifaa vyetu. Harmonize bwana anataka kufungua kesi mahakamani na alipe pesa zake ambazo anadai Wasafi kupitia vifaa vya Zoom Production. Na bwana, hivi karibuni bwana wakili wa Harmonize ameshafungua na ameshapeleka barua kwa wakili wa Wasafi kwamba bwana, mnahitajika mahakamani siku fulani. Sekeseke ni kubwa, mji mzito, watu wanakaa attention kuangalia what's happening. Oya, sikia, mimi nataka tu share furaha, nataka tu share kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya Bongo. Shtua wana, shtua shikaji, kila mmoja pata anachostahili. Nimeshakuletea hii hapa, alafu baadaye nakuletea nyingine ya moto kabisa. Naendelea kuzitafuta bwana. Bongo Trend ya moto sana, ya moto mno. Sikiliza, sasa kuminya alama subscribe, sasa kuminya alama kengele, maisha ndio yazidi kusonga bwana. Oi, baki na sisi wewe.